Nimezaliwa Baringo, I'm in Baringo, married Western, preaching in Nandi. Is that okay? I'm here today because I was invited by our principal through our sister Florence, and I am so grateful to be here today. Thank you so much for inviting me. I know many are good speakers, but you say, let Salina come. Somebody told me, if you are not grateful, you are a grateful. I'm grateful to be here today, madam. Thank you for giving me this great opportunity. Because of time, allow me to talk to young girls. I'm also a doctor. I'm also a pastor. I also do other things outside there that is not necessary for now. But I want to talk to our girls kidogo, wasichana, eh? Shule yenu inaitwa nini kwa eh? KNC. Ah. Semeni ah. Hebu rudieni, shule yenu inaitwa KNC. Ai. Form 4, eh? Form 3, eh? Form 2, ah? Grade 10, 12. Niko? Asante sana. Allow me to address the girls in a few minutes, then I'll say to the parents. Wale mmekuwa mkiniwatch online, kuna mtu amekuwa akiniona huyu mama mahali. Oh, I need to buy bundles. Bundles, bundles itembee, si ni kweli? Wasichana wetu ningependa kuwazungumzia kidogo, na nataka kuanza kwa kusema the only husband, the only who will never ask you for a divorce. Ati kefo? The only husband who will never ask you for a divorce. Ati Geoffrey? The only husband who will never divorce you is education. The other people can cheat you, but education, you will never go wrong with education. Mtu aliniambia Masai anaweza ruka juu mpaka hata anaweza ruka mimba. Sijui kama ni ukweli. Ati Masai wanapenda kuruka hata anaweza ruka mimba. Sijui kama ni ukweli. Si confirm wasichana yeye. Naambiwa Masai wanarukanga juu na hata wanaweza ruka mpaka mimba. Ni kweli uongo? Uongo, hawarukangi mimba. Oh, wanakubariki. Kumbe Wamasai wameokoka. Hii. Sasa the only important thing, I'm saying things in point form because of time. I've said the only husband who will never ask you for a divorce is what? All men can lie, but I want to talk to girls. Education. You will never go wrong with education. Number two, the most important thing under the sun that will give you great opportunity, that will take you to places, is education. Somebody say only three things can change a society. Vitu ngapi? Ya kwanza ni neno la Mungu. When people give their life to Jesus, that society, that family will change by force, by fire. Unasikia Kiingereza ama? Najua ni makosa kuangalia mhubiri namna hii. Hivi. Hivi. Alafu unajua mchungaji, kuna watu hawana sura. Sura yao inakaa ngumu kama magoti ya punda. Sasa wakiongeza tena unakaa mbaya. Please learn to appreciate a preacher. Learn to say amen. I have said the only three things that can change a society. Number one, going to church. People giving their life to Jesus. That family, that society will change by force, by fire. Asante kwa wale Hata wewe unajua. It's not easy to talk here. Hello? But thank God, malipo ni hapa duniani. Unaona vile unaniangalia nikiongea, Mungu halali. Kuna siku tu atasema kama mtoto. All people will look you the way you are seeing me. Wacha ning'ang'ane nimalize yangu. Three things that change the society. Number one, people going to church. Say amen. Number two that change society is education. Watu wakienda shule, maskini na matajiri wanafanana. Waliodharauliwa na kusahaulika wakienda shule, maisha yao lazima ibadilike. Unaona huyo mzee vile alisema watoto yake wamesoma. Eh? Hata tai si unaona imemtosha. Hata koti si unaona imekaa mahali mzuri. Kuna watu wakivaa koti hapa, utaona koti tu inamkataa, nasema wachana na pesa. Umaskini haipendangi, suit haipendi mahali kuna umaskini. Kweli? Saa hii hauna pesa unateseka, jaribu kuvaa suit. Uone vile utakaa. Enda tu ng'ang'ana, nunua suit na uweke tai. Na hauna kitu. Pesa inaenda na suit. Sijasema wala hamuna suit, hamuna pesa. Ai. Wanafunzi, I have said what can change society. Number one, going to church. Number one, not only going to church, but giving your life to. Number two. Number two. And then number three, exposure. Exposure. Kutoka kujua kenye inaendelea kwa dunia ya Mungu. Sometimes you think that your village is the best. Wait until utembee Kenya, utajua Kenya ni kubwa na watu walisonga zamani. Sometimes you think that boyfriend is the only man in the world. Wait until you join university. Upate akina wenye wako refu, fupi, mnono, wenye wako tall, black, and wasichana tunaongea na nyinyi bwana. Sometimes you think that boy is the only boy that exists. Wait until you move out of Kessington. You go to university. It's when you meet men. Baba unajiambia nini baya ya bibi? Yaani huyu anapita ni answer. Bado sasa ile unaangalia huyu mwingine anatuongeza sema wa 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 wa. Hata huyu alipozaliwa, huyu hakupanguswa, hii alilambwa. Wa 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 wa. Sasa ile bado unaangalia huyu kuna mwingine ana bounce. Listen. You don't need to finish your journey here in Kessington. Great things are awaiting for you. Wasichana am I saying something? How many things that change society? Three. Now, young girls, there is something that again I want to put in your mind. Inajulikana Wamasai wa Kenya mzima wame maintain tabia yao. It's only Maasai that they are maintain their culture. And even if you are in any place, you will know this is a Maasai. How they behave and how they look like. Hello? Now, girls, for you to be respected, maintain yourself. For you to be respected, respect yourself. Am I saying something? Ili watu wakuheshimu, anza kwa kujiheshimu. Girls, in life, people can open a door for you. Parents can pay school fees. Wasichana na waongelesha. I'm about to finish with you. Mumeita nini huyo mzungu wanaleta sponsor? Naitwa nini? Eh? Kuna jina mliita me? EMS ni nini?
Mission Services. Services zinaweza letwa mpaka Afrika. Na sio Afrika tu, mpaka Gesington. Sio Gesington, mpaka mlango ya kwenu. Mlango inaweza funguliwa na hawa. But you are the one to choose to enter the door of greatness. Mlango inaweza funguliwa, ni wewe utachagua na kichwa yako down na miguu yako mbili kuingia kwa mlango iliyofunguliwa. Lazima you will be here wasting time kushughulika na vina ya watu, kushughulika na vile watu wanapata mimba, kushughulika na boyfriend ya watu. At the end of the day you lose your life. Doors can be open. It is you to decide to enter the door and to be great. In Jesus' name. I say somewhere that you don't need to be great. You don't need to wait to be great in life. You can decide to start to be great today. Ya mtaelewa. Usingoje mpaka ukuwe mtu mkubwa wa kuheshimiwa. Unaweza amua leo kuanza safari ya kuheshimiwa. Girls, are you listening? Wasichana fanyeni hivi. Karibu namaliza. Fanyeni hivi bwana, nyinyi ni wasichana, fanyeni hivyo. Somebody somewhere decided to give you hope in life by paying your school fees, by making sure unang'ara. Listen, girls, very carefully. The hope that people have given you. And you listen to the president of the school, what she was saying. And she was saying, you have given us hope. But I want to extend the hope that when people have given you hope, you must give that hope alive. You must make sure that the hope is alive until you achieve what you want. Say amen. Guys, I'm about to finish up to you that in life, learn always to break your own record. Records are there in the world. People have entered the book of history. Tell yourself today, I want to break my own record. Kama wasichana wanapata mimba, jiambie, I want to break record. I will finish my education. Wasichana nataka mjifunze kujiondoanga kwa vitu baya. Watu wakisema Gesington wasichana wanapata mimba, mwambie excuse me minus me. Haya, tuanze. Unajiminus kwa nini? Nimesema Gesington wasichana wapiti, unasema asimuseme kwa nguvu jameni. Hey, madam, your girls are very down. Watakula. Nimesema watu wakisema wasichana wafaulu Masaini, unasema nini? Wakisema form 3 ni wakora, unasema haya, shika mkono hivi, shika mkono hivi. Nikisema unasema na mawimbo, excuse me minus. Ah, twende, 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 twende. Wakisema wasichana wanapotea, unasema in Jesus. So that hope that you are given by your parents, that you are given by African Mission, may that hope be alive until you achieve the best in your life. In Jesus' name. Say amen. Finally, guys, never lose your family. Wasichana wanapendwa kwa sababu ya kile kenye wanabeba. But the moment you lose yourself, nobody will ever respect you. Wasichana si kuna mtu anakupenda, anakupenda, anakupenda mpaka hata wewe mwenyewe umempenda, mpaka unasikia mkiwa kwa kanisa unaweza ambia watu, pastor, wacha nitoe ushuhuda. Umeipenda mtu mpaka unasikia kutoa ushuhuda tu yako. Ah, ngoja wasichana kutoka leo, kutoka usikubali kubadilishwa na ng'ombe mapema mapema.
Ama nani kubadilishwa na ng'ombe? Sasa wamama wote ni ng'ombe, wacha usikie. Ng'ombe. Umesikia ng'ombe? Sasa finally mwambie mzazi, this is my time. And girls, I want to encourage you. Prove to the people of Masai that a Masai girl can study and be the best. Hamjanisikia? I'm saying prove to the people that you can be the best in your time. Kama wasichana wengine hawajafaulu, mwenyewe I am here to prove to men, to prove to the ladies that no human is limited. No human. No human. If others never made it, you can make it. Inua mikono na kusema enda ukirudi tena.